Yo Tanzania, mambo vipi? Hii hapa ni Thejinnaz Transbeba Brand Tanzania. Karibu sokoni na mimi wako Mr. Ndemi hapa, Thejinnaz kutoka Thejinnaz platform ama sauti ya Simba. Yes, na leo tunaangazia kuhusiana na Juma Jux, ndio business battle yetu. Ebana, Juma Jux amekuwa kimya sana kwenye mapenzi kwa kipindi kirefu sana toka alipozinguana au kuachana na Vanessa Mdee. Licha ya Vanessa kuonesha kuingia kwenye penzi jipya na kuzaa matunda, na mshikaji akaona sio kesi sio deni, alifanya ngoma kwa ajili ya Vanessa na kumtakia mema. Yaani mshikaji ni mshikaji fulani wa tofauti sana sana. Washikaji wengine akimuona baby mama wake amepata mtu kidogo, maisha yao yanaenda poa, mapenzi yao yanaenda poa, washikaji wengi huwa wana mind na vitu vingine kama hivyo. Umeona juzi hapa Drake inasemekana kama unfollow Rihanna, nafikiri ni baada tu ya kuona Rihanna ana kitumbo. Umeona bana, Rihanna ana kibendi, akaona usintanie, siwezi kuishi na kuona vitu vyako wakati ulikuwa mtu wangu na nilikuwa nakuelewa na vitu kama hivyo. Akaona ampige chini kule kwenye mitandao ya kijamii, asiwe anaona vitu vyake kabisa Rihanna, au sio mdau wangu wa Thejinnaz. Lakini Juma Jux ni moja kati ya washikaji wenye upendo sana. Sijui nani alianza kumkosea mwenzake au ilikuwaje, lakini yeye kipindi Vanessa amekuwa mjamzito, jamaa aliachia ngoma ambayo akimsifu na kumwambia kwamba yule mtoto amepata mama, Vanessa ni mama bora, amtunze mtoto, afanye nini. Ni wanaume wachache sana wanaweza kufanya kitu kama hicho. Sijui alifanya akiwa na target zake za kibiashara tu, kwamba biashara zake ziende na vitu vingine kama hivyo, au ilikuwa ni mapenzi kwake kwa mtoto wake na Vanessa, na mapenzi na moyo wake wa kuwa na ushujaa mkubwa wa kuweza kuvumilia vitu na kutokuumia, licha ya kuwa alikuwa ni ex wake, lakini hakuonesha kwamba inamuumiza sana na nini. Hapana, alimbariki, na ndio inavyotakiwa kuwa. Ukiona mtu mmeachana, haitakiwi kuwa maadui bana, au sio? Uadui sio mchongo, lakini unakuta kuna mtu mwingine mkiachana mnakuwa maadui, ugomvi mwingi, hamwezi hata kusalimiana na nini na vitu kama hivyo. Japo mimi huwa sipendekezi sana urafiki, yani urafiki wa ex wako, yani kuwa marafiki na ex wako sipendekezi sana, kwa sababu inaweza kukupelekea mkarudiana na vitu vingine kama hivyo, na wewe tayari unakuwa na mtu wako mwingine, kwa hiyo inaweza ikaleta mtafaruku mkubwa sana, sio mchongo sana. Lakini chuki usipande chuki kwenye moyo wako kwa sababu tu mkiwa mmeachana. Lakini Valentine hii hapa ya mwaka 2022, baada ya ukimya mrefu sana wa kutokuwa kwenye mahusiano, au yalikuwepo aliamua kuyaweka chimbo ili kusudi watu wengi wasijue, lakini ameonesha kuwa kwenye mahusiano tena. Bwana Juma Jux ameposti picha akiwa na mtoto mkali akiwa amemwekea miguu bana, na inaonesha kabisa penzi ni la moto. Unajua la moto, mapenzi mapya yanakuwaga hivyo siku zote, yani penzi bado hata halijaanza kuchacha, ni jipya kabisa yani, unajua ndio maana unaona vitu kama hivyo. Kwa kama yuko kwenye mahusiano, ameona Valentine hii hapa ya mwaka huu isimpite, kwa sababu zimepita Valentine kama 3 4 akiwa hayuko kwenye mahusiano. Kwa hiyo ni swala jema, tunampongeza kwa hatua hiyo, kwa sababu gentleman yoyote lazima uwe na mtoto mkali. Unajua siku hizi watoto wengi wa kiume wanakuwa wanaharibika, sijui sababu gani, labda ni malezi ya usingomaza. Unajua mtoto wa kiume akilelewa sana na singomaza, kuna time mama anakuwa busy na kujipodoa na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo dogo labda ana adapt zile tabia. Wako wengi sana hao wamebadilika, wameharibika, wanakuwa na slogan za kike. So kwa sababu Juma Jux akiamua kututambulishia shemeji yetu mpya, sisi tunampa eko na kumpongeza kwa sababu ni hatua kubwa sana. Wanaume wambaki wachache sana duniani, au sio? Tuendelee kuulinda wanaume wetu. Wanawake wazuri ni wengi, kwa nini uwe mwanamke babu? Kwa nini ubadilike? Tuendelee kukomaa hapo hapo mwanangu. Unajua dunia inataka kufanya wanaume iwe kama ukizaliwa mwanaume ujisikie yani kama ni mkosi fulani, yani umeona. Lakini mwanaume ni simba, usije ukakata tamaa hata siku moja. Mwanaume bado ni simba, na mimi ndio balozi wenu wanaume wote. Tuendelee kukaza, usiuvue wanaume wako kisa tu vitu vidogo vidogo, au kwa sababu wanawake wanawapromote sana ukaona wanawake ni mchongo. Mungu kakuleta mwanaume, una kusudi lako kubwa sana. Mungu kamuumba mwanamke, ana kusudi lake kubwa sana kumfanya mwanamke. Usibadilishe mwanamke kuwa mwanaume au mwanaume kuwa mwanamke, sio mchongo au sio mdau wangu wa Thejinnaz. Lakini sisi turudi zetu kwenye mada, tuko na Juma.
Jux. Unajua hapa katikati tuliona yule mpenzi wake Jackie ambaye alikuwa yuko ndichi pande za China, alitoka jela. Unadhani hilo penzi la Juma Jux aliloanza kuliposti kwa umbali ni penzi la Jux pamoja na Jackie, au atakuwa amepata chombo kipya? Unadhani atakuwa na mwanamke wa aina gani? Ni maumbile kama ya Vanessa, au atakuwa ameongeza nyama kidogo, au amepunguza kabisa kuwa na kimodo zaidi? Hebu shusha comment yako hapo nione utabiri wako utakaje, kwa sababu muda sio mwingi na imani kabisa atamweka wazi. Siku ya Valentine ni siku ambayo kila mtu huwa anatamani aoneshe yuko na nani. Umeshaona bana. Kwa hiyo mimi namuombea sana awe amerudi kwa Jackie, mpenzi wake yule yule wa zamani. Umeona, ile mapenzi yao yaendelee, kwa sababu aliimba nitasubiri na vitu kama hivyo, akashindwa kusubiri, ila ni changamoto kwa sababu mtu mzima halali na mkojo, au sio mdau wangu wa Thejinnaz? Lakini kama Jackie amerudi mikononi kwa Jux, basi Mungu awabariki sana ili waendelee kufanya vitu vikubwa na vikubwa. Jux aendelee kumvalisha machata ya African Boy na maisha yaendelee, kwa sababu Juma Jux licha ya mziki, nje ya mziki anafanya biashara na zimekubali, anawavalisha watu machata ya African Boy. Ni brandi ambayo inatembea sana na iko vizuri, na wana mpangilio na mikakati yao mizuri ya kuziingiza bidhaa zao sokoni. Kwa hiyo pasaluti sana kutoka hapa Thejinnaz platform. Ebana, mimi naitwa Mr. Ndeme hapa Thejinnaz kutoka Thejinnaz platform. Ciao.